Habari hii inatokea mkoani Arusha, wilayani Longido. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Halmashauri ya wilaya Longido imeeleza namna itakavyojidhatiti kutekeleza kwa vitendo mwongozo wa serikali unaotaka kina mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kupatiwa huduma za matibabu bure katika zahanati na vituo vya afya vyote nchini. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa halmashauri hiyo Dr. Selemani Mtenjera kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani la halmashauri ya Longido baada ya kuibuliwa kwa hoja kuwa kituo cha afya cha Longido kimekuwa kikiwatoza fedha wajawazito wanapokwenda kupata huduma za matibabu.
Nikilalamikia kila siku. Ukienda hospitali hapo juu, duka la dawa linauza dawa bei ya juu kuliko za chini, kuliko za watu private. Sasa changamoto inakuwaje? DMO anatuambia duka nimeweka dawa kwa sababu ni bei rahisi ili kuwaokoa wananchi kutoteseka, lakini unakwenda hospitali pale ukinunua amoxicillin za shilingi 3,000 huku chini inauzwa 1,500, au kule unaweza kuuziwa 6,000 huku chini 3,000. Kwa hiyo mwenyekiti, pale sio nzuri sana. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, kupitia kikao hiki DMO haweke swala la afya vizuri kwa sababu sio nzuri. Lakini mwenyekiti, tunaambiwa mama wanahudumiwa wanayejifungua bure, lakini unakuta bili anayeandikiwa mama ni zaidi ya laki na kitu, laki na nusu. Sasa tunapata mkanganyiko. Kama wanahudumiwa bure tujue ni bure, lakini kama ni hela wajue basi, ili atakapokuwa mjamzito kuanzia miezi 6, 3, 8 aanze kujiandaa kutafuta hiyo hela, lakini isionekane ni bure, lakini sio bure. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nishukuru, lakini kwa kweli hali sio nzuri, wananchi wameendelea kuteseka, kila saa ni kununua dawa. Hakuna siku mimi naona watu wanachukua dawa pale hospitalini.
DMO itabidi sasa utolee maelezo kuhusiana na kadi ile bima ya afya pamoja na huduma, kwamba huduma zinasemekana kwamba zinatolewa bure, lakini ukifika pale ni gharama. Sasa tupe taarifa kamili kwamba zile bima ni kweli wananchi wanalalamika, tunawasisitiza wanalipa, lakini ukifika kule hakuna dawa inapatikana. Mbaya zaidi kwa Longido kuna duka la dawa ambalo la serikali. Sasa bei zake hata ndio ghali kuliko za mitaani. Sasa tuambie utaratibu umekaaje, kwa sababu tunapata mkanganyiko mkubwa mtaani kuwashauri watu wakate kadi lakini hawapati dawa. Bado ukienda kwenye hospitali ya Longido unauziwa kwa bei ghali kwenye hospitali ya serikali kuliko zile za mtaani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jambo la kuhusiana kina mama kutozwa, kwanza niseme miongozo na taratibu za serikali inasema kina mama wajawazito na wazazi na watoto wenye chini ya umri wa miaka 5 wale wasiokuwa na bima, huduma ni bure. Na kama atakuwa na bima atalazimika kuitumia bima yake ikiwa ni sehemu ya kuchangia mapato kwenye kituo husika. Lakini miongozo na taratibu, hawa watu ni bure. Lakini kuna wakati inaweza kutokea baadhi ya vifaa tiba na dawa kwa wakati unaohitajika vikawa havipo au havipatikani, atawajibika kina mama anunue in case kama hatuna kabisa. Na hapa sasa unakuja kuona faida ya maduka ya dawa. Kwa hivyo tunategemea kama kulikuwepo na drip ambayo nje ya duka la hospitali inauzwa 3,000, tunategemea duka lililopo kituo cha afya Longido wasiuze chini ya juu ya 2,000. Yaani iwe bei inayolingana na bei ambayo tumenunua MSD ikiwa imeongeza asilimia isiyozidi 30. Yaani bei ya manunuzi isizidi asilimia 30, ndio miongozo inavyosema. Kwa hivyo kama imetokea wanauza bei kubwa tutafuatilia, lakini kikubwa ni kwamba miongozo imetuelekeza mama mjamzito pamoja na wazazi na watoto wote chini ya umri wa chini ya miaka 5 wanatakiwa huduma kupewa bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika hizi changamoto zinazotokea kwenye eneo la afya tumeona baadhi ya watu pia wamewahi kuandika kwenye mitandao kuhusiana na kituo cha afya Longido. Kulikuwepo na malalamiko mengi, tulichukua hatua. Baadhi ya watumishi tuliwahamisha kutokana na baadhi ya behavior kutokuwa sahihi, lakini pia tuliboresha utendaji. Sasa changamoto zinazoendelea kujitokeza pia na washauri wananchi na watu wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri pia kwanza wakatoa taarifa kwa inchaji au mganga mkuu au mkurugenzi kwa ajili ya kusaidiana kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Longido wanapata huduma sahihi.
Waombe watumie kuuza hizo dawa za serikali. Kwa hiyo diwani wa Bomba na DMO, kwa sababu changamoto nyingi zipo kwenye kituo cha afya cha Longido, Tukitoka hapa tufike muangalie hizo changamoto namna kuwasaidia. Ni pamoja na hao wakina mama wanaojifungua. Ni kweli tunapata taarifa nyingi kwamba wakina mama wanaojifungua wanatozwa hela tena bila risiti. Sisi wote ni mashahidi. Watu wengi wanatoka katika kata za jirani wanakuja kujifungulia pale, gharama zinakuwa juu. Sasa GMO ufuatilie kwa karibu upate hizo taarifa, maana vifaa vya kujifungulia nadhani muda wote upo, kwa sababu ni vitu vya dharura. Kwa hiyo sasa ikiwa ni dharura kwamba kila mtu akifika na ndoa anunue kwa sababu hamna, tuhalalishe tu kwamba sasa ni gharama kujifungua, kwamba unalipia, tusiseme ni bure, sababu ni huduma ambayo ni ya lazima na ni ya dharura na ni ya muda wote. Kwa hiyo tukitoka tufuatilie swala hilo katika kituo chetu cha Longido.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.